Nachotaka tu kujua hiyo biashara yako unaofanya unakuingiza kipato cha bei gani?
Sio chini ya 450,000 kwa mwezi, kwa sababu sio kubwa sana.
Profit. Profit.
Yes.
Okay.
Na mtaji wako bei gani?
Kama 200,000 hivi, inabadilika badilika, yeah.
Unauza online?
Nauza online.
Mitumba.
Sometimes nachukua dukani, sometimes napata ma connection na watu ambao wanachukua bidhaa kutoka nchi za nje, kwa hiyo nakuwa napata kwa bei rahisi kutoka kwao, then mimi nauza huku. Yes.
Nice. Okay. Nafikiri profile imekamilika. Profile ya kwanza ya Miss Right, sio?
Ndio.
Sasa tukatizame reaction za wakaka. 3, 2, 1.
2, 1. Ima kaondoka, Raji kaondoka, Rajikani kaondoka, Maumba ndo tushamzoea, Chris naye ndo wale wale, toa ndugu toa ndugu ulicho nacho.
Ataacha kuondoka Rajikani.
Ima,
Yes.
why umeondoka?
Nimeondoka kwa sababu nimeona kama vile anaongopa
Kwenye kipengele kipi?
cha biashara online.
Kwa mtu ananyoosha maelezo hivyo anaogopa.
Ehe, umeona wewe una uzoefu na biashara online?
No, sina uzoefu lakini mimi nauza duka Kariakoo.
Aha, so ni kipi upande gani ambao, hebu tupe experience hapa umeongopa.
Amesema anaingiza bei gani kwa mwezi?
450,000.
Kwa wiki anauza bei gani?
Naima?
Calculation zangu ni za mwezi kwa sababu sifanyi na mtu, nafanya peke yangu. Kwa hiyo muda wa ni sahihi kuwa una calculate kila baada ya muda, lakini mimi nimejiwekea hivyo kwa sababu pia nina mambo mengine ya kufanya. Yeah.
Dr. Kumbuka, samahani kidogo.
Bila samani.
Mimi nilianza online before sijawa na duka Kariakoo. Kwa hiyo naifahamu vizuri biashara online. Unaweza ukapita hata wiki moja usiuze chochote. Sio, unanielewa? Kwa hiyo anavyoniambia kwamba kwa mwezi anaingiza 400,000, naweza nikamuuliza swali lingine, samahani.
We nawe wewe. Hilo swali akiuliza, hilo swali akiuliza, ukiuliza akijibu hilo swali litakufanya uwashe taa.
Kwa free Alia ka Alia. Alia.
Litakufanya uwashe taa.
Alia. Naomba.
Naomba niulize swali lingine hali.
Tumsikilize mfanyabiashara, huenda si naye tukamwagiza nguo.